Jina naitwa Dr. Ashraf. Mimi ni mzaliwa na ni mkazi wa hapa Old Town Makadara. Yetu sisi ni kuhakikisha mahali pamekuwa safi, tumeweka mahali imekuwa green, tumeweka security ya hapa mahali iwe mahali pako secured, na nia yetu mbeleni, Mungu akipenda, ni kuzungusha ukuta hapa kiasi fulani ili watu wa nje waone na iwe tunaweza kucontrol watu wanaoingia ndani na wanaotoka, ili tuwe na sehemu ya kiwanja kama vile zamani watoto wanacheza mpira, tuwe na sehemu pia wazee wanaweza kufanya exercise, na tuwe na vibaraza watu wanakaa na kuweka maua na mandhari iwe mzuri na vitu kama hivyo. Na hiyo pengine tunatarajia hivi karibuni tutaweza kufanya, na tunashirikiana na watu tofauti tofauti, tunashirikiana na county government, tunashirikiana na national government kupitia area chief, na tuna pia shirikiana na Muhuri kupitia mkubwa wao Mr. Khelef, na alhamdulillah tunashirikiana na vijana wote wa Old Town na wazee kama vile tunavyoona hapa kazi watu wanafanya wazee kwa vijana, na tunashukuru na media pia kwa ile role mna play ili kuhakikisha hapa mahali panainuka na panarudi ile hali yake ya zamani vile ilivyokuwa.
Mnasema kwamba hivi karibuni mtaweka ukuta. Hamuoni kwamba hiyo ni njia ya kuzuia baadhi ya watu wanaotaka kuingia mahali hapa kwa ajili ya mapumziko?
Kutakuwa na gate pale, kutakuwa na security, wale ambao wanataka kuingia wanaingia kwa heshima, kwa nidhamu, watu wanakuja kucheza, watu wanakuja kupumzika, kujivinjari, inaendelea. Lakini kuzuia watu ambao wanakuja ili tu kuja kutumia miraa, kuvuta bangi, ama kuja tu kumwaga taka, kuja kulala hapa, kuchafua, kutupa vinyesi na nini. Watu kama hao hatuwezi kuwaruhusu. Tunataka watu ambao wanaokuja ni watu wana nidhamu na wanaleta nidhamu katika mahali.
Kwa sasa kuna zile familia ambazo hazijiwezi zina kwa ufupi hapa wamefanya kama makao yao. Wale labda pengine kuna makao mbadala kwa familia hizi.
Naam. Hiyo serikali wao watashughulika na mahali mbadala, tayari wamelipwa mapesa kadhaa ili waende wakaishi nje. Muhimu ni kuwa kwa sasa tunataka waweke nidhamu. Hatutaki watu watupe vinyesi hapa, hatutaki umalaya hapa mahali, hatutaki uchafu, hatutaki watoto wa rande rande badala ya kukaa majumbani na kusoma. Hivi vitu kama hivi si vizuri na havipendelei, na jamii yote imechukia mambo kama haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Alamin Ahmed Abdullah. Mimi ni one of the patron hapa, trustee ya hizi ile mambo ambayo yanafanyika, ambayo tumepewa authority na our trustees. Bwana Sajad, mzee wetu Bawazir na mzee wetu Mwidani, hao ndio waliobakia sasa, kwa sababu wanne alikuwa ni almarhum Sharif Nasir. Sasa kwa hivyo kabla hatujafanya clearance ya hapa pahali na nini, tulikaa na matrustees wetu, kwa sababu wao ni matrustee wa Muslim, Mombasa Muslim, Makadara Mombasa Muslim property hii. Kwa hivyo wao wana members ambao ni sisi. Tulipokaa nao wakatupa green light ya kusafisha na security. Ndio alhamdulillah sasa hii tumefanya usafi wa kujitolea sisi wenyewe. Swali kubwa lilikuja kwa sababu most of the time kama members ilikuwa tunataka kufanyiwa instead of sisi tufanye. Kwa hivyo tumefanya wenyewe, tumejitolea everything wenyewe. Tumecontribute kama leo maji, tumewapata watoto wetu wamejitolea, lakini tumewapa kama fair. Hii yote twajifanya kwa sababu ya future generation. Kwa hivyo tunataka hichi kiwanja, Mungu akitujalia, within very short time kiwe kama Uhuru Garden. Uhuru Garden, ili security na usafi ikipatikana hapa, county na national government zote wata appreciate, kwa sababu economy ya Mombasa ita rise. Haya maduka sasa most of them ambayo yako hapa yamefungwa, hayana wateja, lakini kwa sababu kuanzia tuanze hii beautification of this place na security of this place, alhamdulillah kumekuwa very busy hapa. Kwa hivyo tuwashukuru mwanzo pia mzee wetu ambaye behind us tuwapelekwa na Dr. Rashid, Ambassador Dr. Rashid, ambaye ndio pioneer wa kila kitu hapa. Sasa hii yeye ndio you to guide what we should do. Kwa hivyo ile motto yetu sasa ambayo tunayo hapa ni kuwa we can do it ourselves. Kwa hivyo tunataka kukisecure within very short time hichi kiwanja na kiwe kizuri kama Uhuru Garden, ili mwananchi yoyote hata mgeni akija hapa apate mandhari nzuri Na our dome pale kuwa na history yetu kuanzia hii lilikuwa hili dome lilikuwa kabla hata ya uhuru na mpaka leo liko. Kwa hivyo pale kutakuwa na history zetu na yale maulidi ambayo tuwafanya annually yaendelee kwa mandhari mzuri, na zile fanfare za twice per year pia ziendelee vizuri. Kwa hivyo juhudi yetu tuwafanya sasa hii kusafisha ili watoto wetu ambao most of wamekuwa, yani watoto wetu wengi wameingilia mambo ambayo sio. So problem si youth, problem ni sisi wazee. Baada ya sisi wazee kukaa tukasema lazima tu create infrastructure ya watoto wetu kuja kucheza. Kwa hivyo kwa hayo mingi naonavyo Dr. Ashraf ashazungumza, na twashukuru kwa kuja nyinyi hapa na kutuangazia kwenye media zenu. Shukran, thanks a lot.
Mzaliwa wa Old Town, kutoka area za Kuze UB40 hapo. Wallahi ni neema leo kubwa sasa hivi kuona wageni wamekuja sehemu tofauti tofauti, nafurahi sana. Hata kuna watu hata hatuwajui, lakini leo wamekuja na sisi kwa sababu tumeialikia, na alhamdulillah watu wameitikia mwito wetu, wote wamefika. Twashukuru Mungu sana, ni neema kubwa. Na support, twaomba dua zenu kwa wingi, wazee wetu, kina mama zetu, twaomba dua zenu kwa wingi, hili jambo tupate kulifana, kwa sababu hili jambo twalifanya kwa sababu ya vijana wetu. Vijana wetu hatutaki wakae mabarazani, vijana wetu hatutaki waregee kwenye mavisu na mapanga, la. Hatutaki waingie kwenye madrugs na nini, la. Tunataka waje wajishughulishe hapa. Hichi kiwanja ni chetu sote Waislamu, si chetu sisi binafsi. Hichi ni chetu sote Waislamu, na kila la kheri twaliombea inshallah.
Asalamu alaykum, naomba ujitambulishe kwa majina na kila kitu ambacho ya kuhusika hapa.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi kwa majina ni Khamis Baghazal, kocha wa timu za vijana hapa Makadara. Kwa hakika imefika wakati hawa jamaa kidogo kwa roho safi tumewaeleza kwamba waondoke, tuna miradi tunataka kufanya ili hichi kiwanja kipate kutumika kwa community. Jamii ina uwanja kama hii lakini haina faida nayo, imekuwa ni kama hatujui maana yake. Sasa tumewaambia kwa uzuri waondoke, tumehusisha serikali ili wapate kuondoka. Kwa mfano sasa hapa pahali mpa heshima, hapa kulijengwa na King George mwenyewe, hata hii hapa ameweka 1937. Ametengeza hii kama kumbukumbu za hapa uwanja walipokuwa wako hapa wale wazungu. Haya, tukija kwa hawa ndugu zetu wamekuja, hii ni nyumba ya kulala. Nyote mwaona ile pale godoro wanalala hapa leo, kwa vile wameona watu wengi kidogo wameshuka kwa kuhofia watu, lakini ni nyumba zao wanalala hapa. Unaona, hebu imagine wapanda vipi wakalala huko alafu wakashuka. Wamelipasua hili lote jengo ambalo ni kama museum hii ya kuhifadhiwa, lakini angalia wao wamekuja hawakujua umuhimu na thamani ya hii, wakalivunjilia mbali. Tena la ajabu kwamba hata kwenye miti unaamini wameweka magodoro juu ya miti. Wewe ufikiria binadamu gani alala juu ya miti? Ningependa twende pale tuone, ili iwe kumbukumbu kwamba sisi hawa watu kwa waondoke hapa, wameshatuchokesha, lakini kwa kuwa wako hapa siku nyingi, tumechukua taratibu za kuwaondosha kwa njia nzuri ya kibinadamu. Kama sisi Waislamu hatuna haja kupelekana na mbio. Yule ambaye kidogo ataleta kidogo matatizo ndio tutampeleka kwa serikali, tuambie serikali community sasa haitaki tena kuharibiwa uwanja wao.
Kocha, nauliza katika nyinyi, katika mipango yenu, mbona sasa hivi ilibomolewa hapa? Sasa nyinyi mna matarajio gani? Labda mnaweza kuja mkaitengeza, kuna vipi watu watoke, at least tuone matarajio mema.
Na ndio sasa katika hapo, katika wale wafadhili na sisi wenyewe komiti tumeamua kwamba hapa turudishe palipokuwa, tutajenga tena. Kwa hivyo tuwaomba wafadhili wajitokeze, turudishe hadhi ya pale, hata kama ni international community waje wajenge, kwa sababu ya kuhifadhi hii kitu ambayo leo hii katika makabadhi ilikuwa wao pia waisimamie hii kitu, waisimamie watu wa museum. Ushafahamu?
Kocha, katika ratiba yenu katika hii kiwanja sasa mna ratiba gani? Labda mna mipango fulani ya kupanga nini, at least watoto wetu wajiendeleze, na kama unataka msaada ama nini, at least unajua kuna kufanya kitu fulani tutapata msaada fulani kwa mtu.
Naam.
Lakini kuna watu wengi wa kuangalia hapa.
Kwa hakika kwa sasa sisi malengo yetu ni kuhifadhi uwanja kwa usafi, ushafahamu, kwa kupanda maua kuonekane kuzuri, na ile Ulinzi, security iwe ya kisawasawa. Hatutotaka watu waingie hapa wafanye mambo yale machafu ya drugs. Hatutotaka watu waingie tena hapa wafanye mambo ya ngono. Ushafahamu eh? Hapa wamezaana mpaka leo watoto wamekuwa watu wazima hapa. Lakini tumesema sasa enough is enough. Sasa sisi community tumeamua watu wachie sisi, na uzuri trustee wametupa go ahead tuendeleze. Kwa hivyo tumechagua vijana wa kisawasawa kama committee waendeleze hili jambo, na sisi wazee tunawasukuma nyuma.
Sasa mna plan gani ya youth Mombasa, yani Old Town nzima mna plan gani at least si Makadara peke yake, si Kibokoni, kila mahali hapa Old Town mna mtamani gani?
Yep. Ndio maana kila mtaa tumechukua kijana mmoja mmoja wa Old Town ili wawe wote wajihisi kwamba wao pia hapa ni pao kama vile wazazi wao walivyokuwa wakihisi.